Naam, asante sana. Kama ndo kwanza unaungana nami, karibu tena Bongo Mpya TV. Pia nikukumbushe kubonyeza alama ya neno subscribe ili kuendelea kupata habari za kimataifa duniani kote ambazo tunazileta kila siku kupitia huko nchini Marekani. Habari kubwa ambazo zimeendelea kutrending za msanii Zuchu, Chris Brown pamoja na Diamond Platnumz. Katika harakati zote ambazo Diamond Platnumz anazifanya huko nchini Marekani bado zimeendelea kugonga mwamba. Kiukweli ameendelea kuteseka sana kwa sababu Chris Brown ameendelea kumkomesha Diamond Platnumz kwa yale yote ambayo aliweza kumfanyia Zuchu kipindi cha nyuma, kuweza kumsaliti, kuchiti na wanawake mbalimbali. Sasa Chris Brown katika moja ya eneo kubwa ambalo analimiliki huko katika jumba la kifahari linalopatikana katika jiji la Miami nchini Marekani, Diamond Platnumz aliweza kuelekezwa kwenda huko kwenda kuulizia, huenda akamkuta huko Zuchu katika jiji la Miami ambako ndiko Zuchu anaishi yeye pamoja na mpenzi wake Chris Brown katika jumba la kifahari lenye walinzi takriban ya 200. Sasa Diamond Platnumz alikuwa pamoja na watu mbalimbali walikuwa wakimsaidia katika harakati hizo za kuweza kumtafuta Zuchu huko nchini Marekani, na alielekezwa kwenda huko na ubalozi wa Tanzania kwamba alitakiwa kwenda huko kwa ajili ya kwenda kumtafuta katika jiji la Miami katika jumba hilo la kifahari ambalo alielekezwa kwenda hapo akiwa ameongozana na watu wa karibu ambao waliweza kumpa sapoti. Wakati Diamond Platnumz amefika hilo eneo katika jumba la kifahari, kwanza alianza kutetemeka kwa sababu ni bonge moja la jumba la kifahari ambalo msanii Chris Brown analimiliki na lina walinzi takriban ya 200 na pia lina fensi ya shoti ya umeme, kitendo ambacho Diamond Platnumz kilimfanya aweze kutetemeka na kuogopa yale yote ambayo alikuwa akiyatazama pale akiyashuhudia mbele ya macho yake, kuweza kuona walinzi takriban 200 wakilinda nje nyumba ya msanii Chris Brown na fensi ndefu yenye umeme. Na Diamond Platnumz aliweza kuulizwa na moja ya mlinzi ambaye alikuwa akimuona Diamond Platnumz akishangaa shangaa, tukusaidie nini bwana mkubwa? Na Diamond Platnumz akawaambia kwamba namtafuta msanii Chris Brown na nimeelekezwa hapa ndiyo nyumbani kwake. Na Chris Brown aliweza kupokea simu kutoka kwa mlinzi pale getini kwamba kuna mtu anaitwa Diamond Platnumz na amekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuonana na wewe bosi, na yuko hapa nje pamoja na watu ambao ameweza kuambatana nao. Na msanii Chris Brown aliweza kutoa kauli moja tu huku akiwa anacheka sana na kumwambia kwamba hahitaji kuonana na mtu yoyote na kwa sasa hana time hiyo, yuko busy anaenjoy penzi lake jipya la msanii Zuchu humo ndani katika jumba la kubwa la kifahari ambalo msanii Chris Brown alimiliki huku katika jiji la Miami nchini Marekani. Na Diamond Platnumz aliweza kupewa ujumbe kwamba kwa sasa bosi amesema kwamba hahitaji kuonana na wewe na yuko anasherehekea penzi lake jipya pamoja na mlimbwende Zuchu kutokea huko nchini Tanzania katika mji wa Zanzibar. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto.